Manispaa hodi! Mmejitayarisha vyema. Ndugu kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, Comrade Mzee Mkongea Ali na viongozi wakimbiza mwenge wa kitaifa wote, sasa ninayo heshima kubwa ya kuweza kukabidhi mwenge huu wa uhuru wa mwaka 2019 katika manispaa ya Lindi.
Hodi manispaa,
Karibu.
mumejipanga?
Tumejipanga sawasawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna maombi makubwa mawili. Ombi la kwanza, kwa heshima na taazima, tunaomba taarifa zote za miradi ziwepo site. Lakini pili, wataalamu ambao wamepewa dhamana kusimamia miradi hiyo pia tunaomba wawepo, kwa sababu kama ambavyo mnatambua Mwenge wa Uhuru haumuonei mtu wala haumpendelei mtu, unatenda haki, hapa kazi tu. Hodi.
Karibu. Mzee Mkongea Ali, tunakushukuru. Tuko makini sana, tupige makofi kwake wakati anaapishwa staff kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa. Kaka yetu kiongozi wetu, makofi kwake, makofi kwake wakati anaapishwa staff. Mwenge wa Uhuru oye! Twende pamoja, peperusha bendera, peperusha bendera. Peperusha. Wa. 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 Tushangilie, tupige makofi, tupige makofi. Tunaimba mdomoni hapo. Tunaimba mdomoni hapo. Heri, heri, heri. Tunaimba maneno hayo. Makofi kwetu, makofi. Makofi kwa kiongozi wa mbio za mwenge. Twende. Peperusha bendera, peperusha bendera.
Mimi Comrade Christopher Abili Ngubiagai, mkuu wa wilaya ya Kilwa, na ukabidhi rasmi mwenge huu wa uhuru kwa mwaka 2019 Mheshimiwa DC wa Lindi Comrade Shaibu Ndemanga. Mwenge huu unang'ara, unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wote wa kitaifa, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu atie wepesi katika kukimbiza mwenge huu, uwe kwako aheri na baraka, na ufikishe ukiwa unang'ara, unameremeta na unapendeza. Ewe Mwenyezi Mungu atusaidie.
Mimi Shaibu Issa Ndemanga, mkuu wa wilaya ya Lindi, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru Taifa ukiwa salama kutoka kwako Comrade Christopher Ngubiagai, mkuu wa wilaya ya Kilwa. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa sita wakiwa salama, wakufunzi, waratibu wa mwenge na wataalamu wote walioandamana na mwenge huu wakitokea Kilwa wakiwa salama. Mwenge huu wa Uhuru tutakimbiza kwa umbali wa kilomita 102.
Miradi 6 yenye thamani ya bilioni 5 milioni 230 laki 5 na 60 ya 506. Ee Mungu tusaidie.
Makofi, shangwe na vigelegele. Mwenge, hayaya. Hayaya, yaya, yaya, mwenge wo. Yaya mwenge, hayaya mwenge wo. Hayaya, yaya, yaya mwenge wo. Ya mwenge, hayaya mwenge wo. Hayaya mwenge, Lindi mwenge wo. Hayaya mwenge. Makofi, makofi, makofi. Hayaya mwenge, hayaya mwenge wo. Ya mwenge, hayaya mwenge wo.
Ni taarifa ya mikopo ya 10% ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunayo furaha kubwa kukaribisha Mwenge wa Uhuru pamoja na ujumbe wake katika uwanja huu wa Mto Mkavu, kwani tunaamini kuwa una mchango mkubwa katika kuhamasisha maendeleo yetu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, Halmashauri ya Manispaa ya Lindi inaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali ya kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kuviwezesha vikundi vya kiuchumi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa kufanya hivi, halmashauri inatekeleza kwa vitendo sheria namba 11 ya bajeti ya mwaka 2015 pamoja na sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura namba 290 kifungu 37A kifungu kidogo cha 4 pamoja na kanuni zake za mwaka 2019 zinazohusu utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana na vikundi vya watu wenye ulemavu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, miongoni mwa faida za mikopo hii kwa wajasiriamali wadogo katika makundi haya ni maalum ni pamoja na: moja, kupata mtaji utakaowezesha kuongeza kipato kwa ajili ya kusomesha watoto. Mbili, ni kupata mtaji utakaowawezesha kuongeza kipato na kujenga nyumba bora. Faida ya tatu ni kujenga misingi ya kupata mikopo katika taasisi za kifedha ili kukuza mitaji. Faida ya nne ni kuweka mazingira wezeshi ya kujiajiri katika shughuli za uzalishaji mali. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa mwaka 2018 2019 halmashauri ilikopesha jumla ya shilingi milioni 84 kwa makundi mawili yenye jumla ya vikundi 38. Makundi hayo, moja ni Umoja wa Wajasiriamali Lindi, kwa kifupi UWALI, ambao unaundwa na vikundi vitatu vya mamalishe, vikundi viwili vya watu wenye ulemavu na kikundi kimoja cha vijana. Kundi lingine ni chama cha waendesha pikipiki na bajaji ndani ya manispaa ya Lindi, kwa kifupi cha WAPIBA. Kundi hili linaundwa na jumla ya vikundi 33 vya vijana ambao ni madereva wa pikipiki na bajaji na kufanya jumla ya vikundi 38, yaani vikundi 33 vya vijana, vikundi vitatu vya wanawake na vikundi viwili vya watu wenye ulemavu vilivyonufaika na mikopo ya halmashauri ya manispaa ya Lindi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, vikundi hivi 38 vya wajasiriamali kwa pamoja viliamua kuungana kununua mabasi kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi wa shule za msingi, shule za sekondari pamoja na vyuo wanaoishi mbali na shule wanazosoma, ambapo wazazi watachangia gharama za uendeshaji ambazo zitakuwa nafuu zikilinganishwa na hali ilivyo kwa sasa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, vijana hao wameamua kufanya hivyo pia kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Joseph John Pombe Magufuli za elimu bure. Kutokana na uwepo wa falsafa hiyo, basi kumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi, lakini changamoto zimekuwepo na wamejitahidi waanze kuzitatua. Hivyo, pamoja na kuwasaidia wanafunzi kufika shuleni kwa wakati na kukomesha utoro wa rejareja unaosababishwa na umbali, lengo mahususi kwa uamuzi huu ni kutokomeza mimba za utotoni na pamoja na utoro wa rejareja. Hii ni kampeni kubwa yenye lengo la kumwezesha mtoto wa kike kufikia ndoto zake kielimu chini ya kauli mbiu isemayo tumsaidie akue, asome, mimba baadaye. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, baada ya kusikia taarifa yetu kwa heshima na taadhima, sasa tunakuomba uzindue mradi huu wa magari ambayo yatatumika kutoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi pamoja na wananchi wa ndani na nje ya manispaa ya Lindi. Mwenge wa Uhuru oye!
Tutakuomba sasa tuelekee yalipo mabasi yale, uyakague, uangalie na dokumenti zake, waone na hao vijana tuliowasema. Ukiridhika, tutakuomba basi utakavyoona, tunakuruhusu hata kama unataka uendeshe kidogo basi moja kwa umbali kidogo, hata watu watano, Kabla hujawakabidhi funguo zao. Karibu sana.
Tucheze. Kiongozi wa mbio za mwenge sasa ana testi safi kabisa. Tuache njia, tuache njia. Kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, kaka yangu kipenzi chetu, kipenzi cha Wanalindi, ana testi safi kabisa. Wote kazi kweli kweli, raha duniani. Makofi kwao. Tucheze, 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 tucheze. Cheza, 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 cheza. Tucheze wote wananchi.
Mwenge wa Uhuru hoye! Dr. Magufuli hoye!
Oye.
Mheshimiwa, baada ya kusomewa taarifa kuhusu mradi wetu wa kukabidhi mabasi kwa ajili ya wanafunzi kwenye vikundi, basi kabla ya kusema machache, namkaribisha Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili angalau kwa uchache asalimie wananchi.
Makofi kwake. Makofi mengi.
Lindi oye!
Oye.
Mwenge oye!
Oye.
Awali ya yote, mkimbiza mwenge mkuu na timu yako nikukaribisha Lindi, lakini nikukaribishe kwa tukio hili muhimu ambalo leo tunaweka historia. Ilikuwa ahadi yangu ya 2015 kwamba ndani ya miaka 5 ya uongozi wangu wanafunzi watapata usafiri, na leo umekuja wewe kuanzisha jambo hili. Nikushukuru kwa kufungua mradi huu na nikukaribishe Lindi kwa ajili ya miradi mingine. Asante sana. Mwenge oye!
Oye.
Mwenge wa Uhuru hoye!
Oye.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na viongozi mbalimbali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wa manispaa, mimi labda niseme ni washukuru sana kwa jambo hili zuri sana, kwa sababu hii halmashauri ya 195 leo, lakini mradi kama huu kwa ajili ya kuwakomboa wanafunzi hatujawahi kuona. Kwa hiyo ni jambo jema kwa ajili ya kujali swala la elimu kwa watoto wetu, lakini pia kuweza kupambana zile mimba za utotoni. Mimi nitoe rai tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mimba za utotoni imekuwa bado ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo wazazi na walezi tuwe mashirikiano na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa sababu inafika wakati mtoto anabebeshwa ujauzito, lakini wazazi wanashindwa kutoa ushirikiano, wanakaa kimya, inakuwa ni jambo baya sana. Lakini pia ndipo wakibainika hawa watu ambao wamejihusisha na masuala haya la swala la mimba za utotoni. Kwa hiyo niombe sana watu wa ustawi wa jamii, watu wetu wa jeshi la polisi, tushirikiane kwa pamoja, kesi hizi tusizimalize kifamilia. Lazima sheria kali zichukuliwe dhidi yao ambao wanajikita na vitendo hivi, kwa sababu haiwezekani kwamba serikali inatoa fedha nyingi kuwasomesha watoto wetu bure bila malipo, alafu wao wanakuja kuhujumu jitihada hizi za serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kazi nzuri ambayo tumeiona kwa kweli, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kukabidhi gari hizi, mabasi haya ili kuweza kuwakomboa wanafunzi katika maisha yao. Niombe tu wale ambao wanakabidhiwa magari haya wafuate taratibu za usalama wa barabarani, sheria zote kuhakikisha kwamba zinafuatwa, kwa sababu watu wanasema tii sheria bila shuruti. Tulizingatia hilo. Asanteni sana, tunawashukuru.
Ofisi. Serikali yetu ilitupatia shilingi milioni 152,032,650 kwa ajili ya kujenga ofisi ya udhibiti ubora wa shule za manispaa kwa utaratibu wa force account. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, baada ya taarifa hii fupi, kwa heshima na taadhima, tunaomba utufungulie ofisi hii ya mdhibiti ubora wa shule na kisha upande mti wa uzinduzi wa programu ya upandaji miti katika taasisi za manispaa ya Lindi, ikiwa ni jitihada za kuhakikisha tunahifadhi na kutunza mazingira yetu. Mwenge wa Uhuru oye!
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, kaka yetu, tunakuomba sasa, kabla hujatufungulia ofisi yetu, tungekuomba uikague, uione, ndipo baadaye tukuombe sasa utufungulie ofisi yetu. Hii ni kati ya ofisi 100 ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pesa milioni 152 ili ziweze kujengwa. Sisi tumekamilisha kwa kutumia utaratibu wa force account. Karibu sana kwa ukaguzi.
Kwa ujumla, tukatae rushwa. Tuungane, tuijenge Tanzania ya viwanda. Binafsi.
Lakini sambamba, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, nichukue fursa hii kukaribisha sana mkoani Lindi, hasa katika manispaa ya Lindi. Karibu sana. Watu wa Lindi wana upendo, watu wa mkoa wa Lindi wana upendo. Ukienda wilaya hii unasema kwani imezidi kuliko ile. Ukienda ile unasema kwani ile imezidi kuliko ile. Ukienda ile ukimalizia hapa ndio hakuna tena.
Makofi, makofi.
Tanzania oye!
Oye!
Tunawashukuru, karibuni sana. Lakini kikubwa amezindua miradi na leo tuko kwenye mradi huu ambao ni udhibiti ubora wa shule manispaa ya Lindi. Bila udhibiti ubora katika eneo lolote, hasa kwenye elimu, kwa kweli hamwezi kufanikiwa vizuri, kwa sababu ili elimu iwe bora ni lazima kuwe, zamani tulikuwa tunaita ukaguzi, lazima kuwe na ukaguzi ambao unaambatana na shughuli mbalimbali katika maeneo husika, hasa katika eneo la elimu. Tuwapongeze sana manispaa ya Lindi kwa kujenga jengo hili zuri sana ambalo ninaamini watu watatoka maeneo mbalimbali kuja Lindi kuangalia hili jengo jinsi lilivyokuwa zuri na ilivyokuwa bora. Naamini hata wewe mwenyewe unathibitisha na utathibitisha leo. Lindi oye!
Mwenge wa Uhuru hoye! Elimu hoye! Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi mbalimbali. Tumepokea taarifa kuhusu mradi wetu ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetoa milioni 152. Baada ya kusema hayo machache, basi mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuwekwa jiwe la msingi katika mradi huu. Makofi.
Ofisi ya udhibiti ubora wa shule manispaa ya Lindi imefunguliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Mzee Mkongea Ali tarehe 13 mwezi wa 10 2019. Mwenge oye! Sasa jiwe la msingi.
Trading Company Limited. Mradi huu ulianza tarehe 25 Mei na unatarajiwa kukamilika tarehe 14 Novemba 2019. Hadi kufikia leo utekelezaji umeshafikia asilimia 30. Kiasi kilicholipwa ni milioni 75,985,280. Gharama ya mradi shilingi bilioni 1,604,206,770. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, baada ya taarifa hii fupi, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha utembelee na kuona maendeleo ya ukarabati wa barabara ya Uhuru kilomita 0.64 na barabara Mshonombale kilomita 0.65 zenye urefu wa kilomita 1.29 kwa kiwango cha lami ambazo ni chachu ya maendeleo kwa wananchi wa manispaa ya Lindi. Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kaka yetu Mzee Mkongea Ali, ndugu wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tuliwaomba mpitie kwenye mradi wetu wa tatu, mradi wa matengenezo ya barabara za hapa mjini kwa kiwango cha lami ambao unatekelezwa kwa fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametoa kwa manispaa yetu ya Lindi. Huu ni mwendelezo wa barabara nyingine zenye urefu wa kilomita 5.6 ambazo zilishakamilika, tulishazindua na mbio za Mwenge mwaka jana. Tumesema mwaka huu muone kazi inaendelea kufanya. Baada ya kusema hayo, nikukaribisha ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge ukague, ukiridhika na hatua tuliofikia, uweze kuthibitisha tu kwamba umekagua maendeleo yanayoendelea ya ujenzi wa barabara za lami manispaa ya Lindi. Karibu sana.
Kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge, karibu Lindi. Lakini tunaendelea na programu yetu ya kukagua miradi, na mradi huu ni kati ya ahadi zangu mimi na Rais mwaka 2015. Tulimwomba Rais kilomita 10 za lami na akatupa, na hii ni sehemu ya mradi huu. Kwa hiyo njoo ukague wewe kwa kutumia utaalamu wako, uwaeleze Wanalindi kinachoendelea katika barabara hii, na ukiridhia utuzindulie programu hii inayoendelea.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, ndugu mzee uliotanguzana nao kuanzia siku na washwa Mwenge mpaka kesho tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2019, Mwenyezi Mungu akituweka hai, tunatarajia kuzima.
Sio mbali, fika karibu tukuone. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua kwamba ujenzi wa barabara hii unaendelea, lakini nimkumbushe injinia kwa sababu ndio mwenye dhamana kwa kuweza kutambua barabara hii kama ina kiwango au haina kiwango, kuhakikisha kwamba kuna maka posti, kuna kilomita posti, hakikisha kwamba mradi utakapokamilika hivyo vitu vyote viwekwe. Lakini sambamba na hilo, tunatambua kwamba kuna kalavati ambazo zitajengwa, hakikisha kwamba zenge linapimwa linakidhi viwango, lakini pia hata ikitumia chuma iwe kwenye wingu au kwenye head wall, chuma ni chuma, lazima kipimwe maabara kiweze kuthibitishwa. Lakini pia kuna lami ambayo itakuja. Wataalamu wengi wamekuwa wakisahau, wanajikita kwenye manufacturer test moja kwa moja ambayo inatoka nje. Hakikisha kwamba lami ikifika hapa inachukuliwa sample kwa ajili ya kupelekwa maabara ili kuweza kupima vipimo vyote. Wengine mnaisahau, mnapima vipimo viwili tu, mnapima viscosity, penetration. Kwa hiyo hakikisha kwamba vipimo vyote ambavyo vinahitajika kupimwa, hakikisha kwamba vinapimwa kama serikali yetu ambavyo imeagiza. Basi baada ya kusema hayo machache, kutokana na yale ambayo tumeona, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhika kwa namna gani ambavyo tumekagua barabara hii. Asante sana.
Sasa kiongozi wa mbio za mwenge anatoa kile kitambaa ambacho kimetiwa na maandishi mradi huu wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kilomita 1.29 umetembelewa na kukaguliwa na kiongozi na ndugu mzee Mkongia Ali, kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru taifa, tarehe 13 mwezi wa 10 2019. Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, baada ya kusikiliza taarifa ya mradi, sasa kwa heshima na taadhima tunakuomba tuwekee jiwe la msingi katika mradi wetu wa maji. Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, hapa tulipo ni Nandambi na huu ni mradi wa maji Nandambi maarufu kwa Nandambi Mtutu. Mradi huu wa maji, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ukikamilika utakamilisha mzunguko wa mipaka yote ya manispaa ya Lindi kuwa na maji safi na salama. Mradi huu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, utauona kule ulipoanzia, umeona matenki madogo madogo. Hapa ni tenki kubwa ambayo itasupply maji katika maeneo haya. Tunakuomba ukague na ukiridhika utuwekee jiwe la msingi wa mradi huu wa maji Mtutu. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi mbalimbali. Baada ya kwamba tumekagua mradi wetu huu na kujiridhisha kwa dokumenti, basi mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi. Asanteni sana.
Jiwe la msingi la mradi wa maji Mtutu Nandambi limewekwa na ndugu mzee Mkongea Ali, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 13 mwezi wa 10 2019. Mwenge oye!
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya kuwa umepokea taarifa hii, mradi huu wa machinjio ya kisasa ambayo kimsingi katika mikoa hii miwili ya Lindi na Mtwara, hii ndio machinjio ya kisasa pekee. Moja ya sababu ya kujenga machinjio hii, Mheshimiwa Rais tulimuomba, ni kwa sababu mkoa wa Lindi na Mtwara tuliridhia kupokea mifugo ambayo ilizidi katika mikoa mingine, lakini tulikuwa hatujajipanga mifugo hiyo tunawezaje kuiboresha ili iweze kupata soko la ndani na nje ya nchi. Moja ya changamoto ilikuwa ni machinjio. Wenzetu ukichinja kwa kisu, ukipeleka kule nje wanajua huyo ng'ombe hajachinjwa kwa utaratibu na kisheria, lakini pia hajakaguliwa. Kwa hiyo tulimuomba akatukubalia, tukapewa hiyo pesa na tumeanza ujenzi wa machinjio hii ya kisasa. Lakini pili, mikoa hii miwili ina ng'ombe wengi kwa sasa. Tulikuwa tuna mpango wote wa uvunaji wa mifugo ile, na moja ya sababu ni kwa sababu hatukuwa na machinjio ya kisasa. Tulikuwa na minada midogo tu ambayo kwa kweli haikidhi idadi ya mifugo iliyopo katika mikoa hii miwili. Kwa hiyo tukaona ni vema tuwe na machinjio hii ya kisasa ambayo kimsingi sasa inakidhi ng'ombe atakayechinjwa hapa ana uwezo wa kuuzwa ndani na nje ya nchi kwa mikoa hii. Machinjio hii itasevu mikoa miwili ya Lindi na Mtwara, lakini imejengwa katika manispaa ya Lindi. Nikuombe, hatujakamilisha, hii ni awamu ya kwanza. Nikuombe ukague, ukiridhia
Basi utupe ushauri, lakini tulikuomba utembelee kwa sababu tunajua utatushauri. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru hoye! Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi mbalimbali. Tumepokea taarifa kuhusu mradi wetu, tukafanya ukaguzi kwa pamoja, lakini kuna mambo ya kiushauri sana kwenye nyumba ya mtumishi. Tumeona jambo la kwanza, ramp hamna, kuna zile ngazi tu, kwa hiyo ni vizuri zaidi zikawekwa. Lakini pia kama hali ya hewa ambavyo mnaiona ni hali ya joto, kwa hiyo afikiriwe yule mtumishi. Hatujaona provision yoyote pengine ya AC au ya feni, ni jambo muhimu. Basi baada ya kusema hayo machache, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhika na mradi huu kwa namna ambavyo tumetembelea. Asanteni sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Sisi Lindi tulisema tusisubiri, kile tunachoweza kuanza sasa tuanze. Kwa hiyo tumejipanga, wako wafadhili wametusaidia kidogo kwa ajili ya kupata vifaa na manispaa imetoa vifaa. Kwa hiyo tuanze, na ndio maana tumekuomba utuzindulie utoaji wa huduma ya mama na mtoto ili wakina mama wetu waanze kupata huduma katika kituo hiki kizuri sana cha afya cha Mnazi Mmoja.
Mwenge wa Uhuru oye! Mkimbiza Mwenge kitaifa oye! Pamoja na walioambatana nao oye! Wabunge waliopo hapa oye! Asante sana Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge kitaifa kwa kunipa nafasi niweze kuongea na wananchi wa kata hii ya Mnazi Mmoja. Nikushukuru sana. Kwanza nikuambie kwamba mimi hapa ni nyumbani, ndiko nilikozaliwa. Wana Mnazi Mmoja oye! Kwa hiyo niko nyumbani, wana Mnazi Mmoja wamefarijika sana na wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambazo anatekeleza miradi ya maendeleo katika kata ya Mnazi Mmoja.
Mwenge wa Uhuru hoye! Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi mbalimbali. Tumepokea taarifa kuhusu mradi wetu wa kuzindua huduma ya mama na mtoto. Basi mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuzindua huduma katika kijiji cha